Kweli kweli ya injili inakuja na itakava dunia yote. Kwa sawa, inahesabu kweli? Inahesabu. Wokovu haupatikani kwa kuambia watu kwamba mtahukumiwa. Hapana. Unasikiaje? Ya, mtahukumiwa. Mwingine nabii mwingine akasema tu mahali hivi, Yesu ana hasira na dunia, amekasirika, mtakufa. Ghadhabu ya Mungu imemwagwa juu ya dunia. Ai, bwana, kama hujui injili unapepetwangwa tu hivi kama upepo, unakunjwa. Alafu nakumbuka kuna rati ikafanya wakati ule, wale watanishika washike. Rati ikafanya du, akatoa unabii mwingine kwamba kwa sababu ni wakati wa kufunga injili, Yesu ameweka muhuri mwenyewe nga, sasa dunia imeisha. Ghadhabu ya Mungu. Sasa maanake mimi naondoka, naipisha ghadhabu ya Mungu. Really? Wokovu eh?
Na kama Mungu ana ghadhabu na dunia, basi si atakuwa akipingana na yale maneno ya aliupenda ulimwengu?
Yeah.
Itakuwaje aliupenda alafu tena ana ghadhabu na ulimwengu?
Na ujue, I agree with you kwamba aliposema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, hakuna mahali alisema kwamba atafika kikomo cha kutowapenda kwa sababu wamemkataa. Wako kweli? Hiyo ni kitu endelevu. Hicho ni endelevu, maanake wewe mwanadamu ubiri hicho mpaka ile siku utaamua kuondoka kwenye mwili ukienda sawa. Usifike mahali ukachoka kuhubiri pendo la Kristo, ukabatilisha ukaanza kuhubiri kuhusu hasira yako we mwenyewe. Hata Musa alikataliwa, Yesu alikataliwa, wanafunzi walikataliwa. Haleluya. So hata wewe ukikataliwa unaacha kutoa laana. Kuna mtu mwingine anaitwa Nuhu. Nuhu alihubiri Injili 120 years. 120 years akawapata watu wa nyumbani mwake. Eh? Alikuwa yeye na mke wake na watoto wake na mabibi zao. Hata hawakuwa wamesaa. Hao watoto hawakuwa wamesaa bado. Kuna uwezekano wao wanasema ni watoto wanane. Hebu 120 years. 120 years. 120 years. Yaona Nuhu alipata watu wangapi? Watano. Ni wanane, watu nane, si kweli? Watu nane. Watu nane miaka mingapi?
120. Alikuwa miongoni mwa wanane, ni kumaanisha alipata saba.
Oh, yeye alipata saba yeye mwenyewe. So injili ambayo Mungu alihubiri wakati ule, Mungu alipata watu wangapi? Sidhani kama tunaweza chukulia. Mungu alipata watu nane sasa. Akakata tamaa. Akasema injili imeisha. Yesu na akaja akahubiri. Hata kufikisha 1000 by the way. Wale ambao walikuwa katika kule kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake wale 120. Wanaacha watu 120. So maanake hata sawa kwa wengi pia kwa miaka mitatu za Yesu kuhubiri. Alafu tuna mwingine Paulo naye kuna mahali pengine sio ilikuwa Samaria ama ni wapi? Paulo yani aliachwa bana. Walimwacha kabisa.
Ilikuwa Asia.
Ilikuwa Asia. Aliachwa. Na amehubiri injili bwana. Yaani mwishowe akaachwa akabaki peke yake. Lakini alikata tamaa. Alisema sasa ghadhabu ya Mungu imekuja. Sasa mtakufa. Bwana. Tukubali kupokea hizi kweli bwana. Tupone. Hey, kuna dada mwingine aliniuliza swali kwenye inbox kwa Facebook.
Kama kuna mumeangalia kwa group la WhatsApp, kuna dada nimeongeza pale jana usiku. So aliniuliza maswali kuhusu mafundisho wa Nikolai na Balaam, na kama ninaweza kuwa nafahamu chochote kuhusu hiyo. So nikamwambia nipe namba ya WhatsApp, maana ni marefu nitakutumia. So nikamtumia vipande kidogo. Hey, alisema this is very powerful, yani iko very deep sana. Yani hii unajua nilimwandikia hapo kwamba mambo mengi utapata kwa grupu kama unataka ujiunge kwa grupu. Maana aliuliza swali lingine, je, watu bado wana sacrifice kwa miungu? Zile idols. Sasa nikamwambia mambo mengi huwa tunafundisha kwa grupu, lakini fundisho peke yake lenye alisoma, alisema hii nataka nipate muda nikule ndani pole pole, kwa sababu ni chakula kizito kabisa hiki.
Kitamu.
Akaniambia niweke kwenye group, yani sikungojea kwa haraka niweke kwenye group. Najua watu wanataka ukweli, by the way. Usiogope kusema ukweli. Haleluya. Tumefungwa miaka mingi by the way. Huu ni wakati Bwana wa kufurahia ukweli wa Kristo. So wokovu unapatikana kwa kuhubiri Kristo kwamba aliteswa na kufa na kufufuka. Andika hiyo kwamba wokovu unapatikana kwa kuhubiri Kristo kwamba aliteswa, kufa na kufufuka kwake. Wokovu unapatikana kwa kuhubiri Kristo kwamba aliteswa, kufa na kufufuka. Hapo ndio kuna Injili. Injili iko katika mateso ya Kristo hadi kufa, kusikwa na kufufuka kwake. Tunapozungumza kusikwa ni kwa sababu alikaa siku tatu katika masiko yake kwenye kaburi. So wokovu unapatikana kwa kuhubiri Kristo kwamba aliteswa, kufa na kufufuka. Hapo ndio kuna Injili. So watu wa Ninawi wanafanya nini? Wanaambiwa watawahukumu watu wa kisasi kile, kwa sababu, hebu turudi pale tusome. Mwenye atafika hapa niambie. Penye alisema ya namba 41, watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kisasi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu. Unajua maana ya kutubu? Wenye wako kwa grupu bana, hizo vitu ziko huko. Maana ya kutubu, kubadilisha kufikiri namna unavyofikiri, eh? The change katika your mind, the change of mind, yeah? Mindset. So hawa walitubu, manake walibadili mtazamo wa kufikiri kwao na wakafikiri kumwelekea Mungu. So watu wa Ninawi kwamba watawahukumu kwamba wamekosa kwa sababu hao walitubu kwa mahubiri ya Yona na hapa yuko mkuu kuliko Yona. So tunaendelea je? Tunasema kwamba watu wa Ninawi wanaambiwa watawahukumu watu wa kisasi kile. Alisema kisasi kile, ni kweli? Si ni kisasi kile. Unajua Yesu amesema kisasi hiki, so ni kisasi kile wakati wa Yesu, eh? Kisasi kile wakati wa Kristo, wakati wa naelewa nani walikuweko wakati ule, eh? Naelewa? Unajua licha kuwa injili imehubiriwa tangu Yerusalemu ama huko kwa Wayahudi, elewa kwamba hao walikuwa wagumu wa kuipokea, lakini injili ilipokuja kwa watu wa mataifa wanapokea injili Bwana. Haleluya.
Amen.
Watu wa mataifa wanapokea injili sana. Eh? Mtu asiyekuwa na sheria Bwana, yani unamwambia tu kwanza, unajua wale walikuwa waamini sana ni Wayahudi, lakini wanakataa kuamini Bwana. Alafu wewe mtu anakuja tu kuambia kulikuwa kuna mtu anaitwa Yesu alitabiriwa na watu wengine wameandikwa kwa Biblia anaitwa Musa na manabii na naye aliwatabiri mtu anaitwa Yesu na akakuja na walisema atakuja, atateswa, atakufa, atafuka siku ya tatu na ataleta wokovu. So hivyo tu soma manake huyu Yesu alikuwepo, alikuwa mwanadamu tu kama wewe na alitembea na alizaliwa na mama mmoja anaitwa Mariamu. Hivi sio story unapewa tu wakati unapewa Unaambiwa kwamba yani kwa huyo mwanadamu Yesu Kristo ukimwamini kwamba yeye alikufa na akafufuka kwa ajili ya wewe, yani alikufa upate nini? Alikufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako na kufufuka ili upate kuhesabiwa haki. So huyo Yesu mwanadamu. Alafu unakaa chini na akili yako unasema huyu anakaa Yesu mwanadamu alikuwa mzuri sana. Alifanya mambo kama haya, ndamwamini yeye. Ndamwamini yeye. So unaamini, unahesabiwa kuwa wewe una haki, unaondolewa dhambi yako ya kutokuamini. Haleluya. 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 Wewe uone, nataka uone kama maandiko yanasema kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hebu mtu anakupa tu story kama hiyo kwamba kulikuwa na mtu Yesu na ABCD aliyetabiriwa na manabii, na huyo Yesu yeye ndiye aliyechukua dhambi na akahesabia watu haki. So kwa kupitia yeye unakuwa huru katika yeye. Alafu na akili yako nzuri unaamini bwana, mtu ambaye hata hujawahi ona. Wewe uone si kitu cha kawaida. So manake kuna ushawishi, kuna nguvu fulani ndani, yani injili yenyewe ndio nguvu. Injili haina nguvu ndani yake, bali injili yenyewe ndiye nguvu. Wakati unaisikia inaanza kuleta ushawishi katika moyo wako. Haleluya. Inashawishi nia yako mpaka unajitiisha na unaamini kwamba haya mambo mimi nakubaliana nayo kwamba yako sawa. Alafu unakuwa automatically unakuwa mwana wa Mungu. Unasaliwa na yeye. Haleluya. Wewe nataka wewe nasema hivi, ninaposema hivi nataka ufikiri zaidi mbali. Mtu anakupa story za mtu hujawahi muona. Alafu anasema yeye ndiye anachukua dhambi na kuhesabia watu haki. Kabisa, na wewe unafikiri kama ni maneno ya kawaida unaweza amini kweli? So katika yale maneno ni nguvu yenyewe ambaye inashawishi moyo wako, baya moyo wako unafikia viwango vya kukubaliana na yale maneno. Haleluya. So tunaona hivyo. So watu wa Ninawi kwamba watawahukumu kisasi kile, kisasi kile, kisasi kile. So watu wa Ninawi waliona wokovu katika ishara, katika ishara. Na watu wa kisasi kile cha Mafarisayo waliona kitu halisi. Haleluya. Hebu andika hiyo, andika hiyo. Andika kwamba watu wa Ninawi waliona wokovu katika ishara. Yaani katika ishara ya nabii Yona, hao waliona wokovu ndani yake. Andika kwamba watu wa Ninawi waliona wokovu katika ishara ya nabii Yona. Na watu wa kisasi kile cha Mafarisayo waliona kitu halisi. Kile nabii Yona alikuwa amesema kimekuweko. So hao waliona kitu halisi. Haleluya. Watu wa Ninawi waliona wokovu katika ishara ya nabii Yona. Na watu wa kisasi kile cha Mafarisayo waliona kitu halisi. Ukiandika uinuke, alafu nikuulize swali.